Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HBTV. Has
Lakini kuna brother hapa naye anaweza kufunguka. Bwana, mambo vipi?
Bwana, fresh sana.
Na bwana mzee, naona umetupia mzee.
Kupendeza muhimu, afu ukizingatia pia kwenye event kubwa ya mimi naweza nikamuita mamangu kwa sababu siwezi kusema Jide ni dada yangu, japokuwa yeye ndo dada wa taifa. Naweza nikamuita kama mamangu kwa sababu ameanza kufanya mziki mimi nikiwa nanyonya. Sio, umenielewa? Kama ni miaka 20 basi mimi nilikuwa na miaka 2 au 3 hivi. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu kikubwa, na ni kweli tunaweza tukawa tuna bando na nini tuka stream kwenye simu zetu, lakini hata kama sina cha kulipia niingie hapo ndani, ila nimeona hapa tu nje panatosha, kwa sababu Jide nishamuona, nimeona kweli kapendeza dada yetu, na mazingira pia yamewekwa vizuri, kwa hiyo tumeenjoy. Mimi binafsi nimeenjoy kuwa hapa, na ukizingatia pia mimi ni msanii nafanya mziki. Umeelewa? Mimi naitwa Pride Boy, Pride Boy TZ, nafanya mziki na kutokana na kile ambacho nakiona naendelea kuexperience vitu, kwa sababu nimeona wasanii tofauti tofauti wanakuja, kama alivyoanza dada yetu mama yangu Lady JAYDEE, au sio bwana? Wasanii wengine wamefuata, tumeona wanavyofanya vitu vizuri, tumeona muonekano wao na watu wao, the way ambavyo umeelewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima nifike kidogo na mimi ku experience baadhi ya vitu kama ambavyo pia wametu inspire kwenye mziki na nini, tumekuwa tunaona wanafanya vitu vizuri kwenye TV, tunaimba nyimbo zao mpaka tunaanza kupata idea za kuimba. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, mimi nashukuru sana kwa sababu kwanza
Tanzania kuna wasanii wengi sana wa kike ambao wanafanya huo muziki, lakini hawadumu kama alivyodumu mwanadada Lady JAYDEE. Miaka 20 sio mchezo. Nadhani hao wengine labda wanakwama wapi kwa mtazamo wako?
ujue kitu kimoja ambacho amezungumzia Steve Nyerere, nilikuwa na wakati amefika pale alikuwa anafanya interview kidogo. Amezungumza kwamba Lady JAYDEE ni mtu ambaye ni msanii wa kwanza wa kike ambaye anajitegemea mwenyewe. Sio, umenielewa? Kwa maana kujitegemea kwamba yeye ni management tosha, anaweza kupush mziki wake. Na ukija kuzingatia kwa baadhi ya wasanii ambao labda tunawaona wanaingia kwenye game, wengine wanashindwa kuendelea na kutokana na labda na tuseme ni hali tu za maisha na jinsi ambavyo labda pengine hawajui kujiamini au kujiandaa. Sio, umenielewa? Kujiandaa na kile ambacho wameamua kukifanya. Kutokana, unajua msanii anaweza akawa amevutiwa labda pengine kumuona JD labda anaenda viral, umeelewa, lakini yeye anavutiwa tu kwamba kuwa kama yeye, ila hana bidhaa ya kutosha ya kutuletea sisi support. Kwa
Au kwa sababu inasemekana watu wengine wanaingia kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, labda wengine kuuza sura hivi, kama kutafuta mambo mengine yani tofauti na kufanya muziki. Anaona yani mtu, unajua unaweza kukuta kuna mtu anafanya muziki lakini anaona bwana bora anaona kama jamaa kama yani ananivutia, lakini na mimi kama niingie hivi kama nikauze sura hivi.
hiyo pia inawezekana kwa sababu kuna mapenzi alafu na kipaji, talent, au sio bwana? Kuna mtu anaweza kaingia kwenye mziki kwa sababu ya mapenzi, yani kwamba anapenda mziki, umeelewa? Na kuna mtu anaweza kuingia kwenye mziki akajikuta yuko ndani ya mziki kwa sababu ni kipaji chake tayari. Sasa ukija kukompea watu wawili wa aina hiyo, unaweza kukuta wengi wao labda waliingia kwenye mziki kwa sababu ya mapenzi au wana nguvu fulani na wasupport kufanya vile vitu, sio, umeelewa? Labda wana ushikaji na maproducer au wana namna ambavyo wanaweza kuwafikia watu wao kutokana pengine labda tuseme nguvu ya mitandao ya kijamii, sio, umeelewa? Mwisho wa siku kile ambacho wanakipeleka kule kwa watu wao kinakuwa kifiki kama ambavyo tunategemea au wao wenyewe walitegemea. Kwa hiyo ndio inavyokuaga hivyo.
Tumeona mastaa wengi sana wamefika hapa. Tumeona msanii wa WCB Zuchu naye kawasili hapa, lakini pia tumeona akina Steve Nyerere mpaka akina Pierre Liquid nao wamewasili hapa. Mastaa wengi sana wamefika hapa. Unadhani hii inaleta picha gani kwa ukubwa kama tukio kama hili la Lady JAYDEE kufikisha miaka 20?
Hii ni kubwa sana kwa sababu unajua mtu akianzisha jambo lake au akisherehekea jambo lake alafu akafika watu kwa wingi ambao usiotegemewa, kwamba kwa namna ya wasanii walivyofika ni kitu kikubwa. Kwa mfano ujio wa Zuchu ni kitu kikubwa sana. Yaani tulitegemea labda angekuwa kiongozi mkubwa serikalini. Mimi nikajua Mheshimiwa Kikwete ndo kafika au ni nani na nini kutokana na au sio bana, lakini ni dada ambaye anafanya vizuri kwenye mziki na alivyofika kweli akaonekana kweli anafanya, yani kitu anachokifanya kimemfanya awe vile ambavyo amekuwa. Kwa hiyo siwezi kuzungumza kwamba ni jambo baya, lakini pia kuna mtu tunamsubiri jeshi Harmonize afike kidogo na yeye Tuone kwamba kwa sababu sisi tupo hapa kwa ajili ya kujifunza.
Sawa. Hili ni tukio la mwanadada Lady JD, lakini hapa tumeona Zuchu amekuja ametupia sana, yani kama amemfunika hivi muhusika wa tukio hili. Labda wewe unalizungumziaje?
Kuhusu kutupia uje bana, labda naweza nikasema naweza nikawatofautisha katika labda hapana, yani Jide kapendeza na Zuchu kapendeza. Kwa kila mtu yupo katika kapendeza kwa upande wake kiukweli, lakini sio eti kwamba mmoja kamfunika mwenzake, hapana. Yani mimi naona Jide kapendeza kwa sababu nimemuona na Zuchu pia kapendeza, dada yetu, na amekuja na stylish wake sina nini, yako vitu vizuri, kidogo yani nimefurahi kuona.
Kitu gani ambacho wako unakipenda kwa Lady JD? Kwa sababu wewe mwenyewe ambako umeamua mpaka mida hii naona bado umechili maeneo haya. Labda kitu gani ambacho waga unakikubali sana kwa mwanadada Lady JD?
Jide namkubali sana kwa sababu ya vitu tofauti tofauti. Kwanza kabisa interview zake, jinsi anavyokuwa anafanya interview, ukimsikiliza unaona ni mtu ambaye ana vitu vingi, yani unatamani kuendelea kumsikiliza. So umeelewa? Alafu pia the way anavyoimba, unajua nyimbo za Jide ni nyimbo ambazo hata ukizisikiliza baadhi yake zinakukumbusha mbali sana. Kwa hiyo unakuwa unakumbuka baadhi ya vitu. Kwa hiyo na nikija kuzungumzia pia the way ambavyo yupo karibu na nani? The way ambavyo yupo karibu na wasanii wadogo, kwa mfano kafanya ngoma na Rapture, man, ngoma nzuri safi tunapenda. Kafanya ngoma na Janjaro, Dogo Janja, ngoma nzuri. Kwa hiyo the way ambavyo yupo, yani haangalii generation yake, anarudi kwenye generation hii ndogo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, tunafurahia, tunaona the way ambavyo anapushi na kazi zetu sisi vijana wa kizazi hiki. Yeah.
Tumeona wasanii wengi sana wa kike wanakuwa na skendo nyingi sana ili kwamba yani zinawapelekea wao kuendelea kudumu ama kuishi kwenye mziki wa Bongo Flava. Lakini kwa mwanadada Lady JD hatuoni skendo nyingi ambazo kwamba labda zinamtawala hivi ama anajihusisha nazo. Unadhani kwa nini Lady JD anakuwa hana skendo?
Kuwa na skendo au kutokuwa nazo ni the way ambavyo ni huru kwa mtu. Unajua kuna mtu anaweza akawa anatamani kila mtu ajue jambo lake, na kuna mtu ambaye hapendi watu wajue mambo yake. Kwa hiyo mimi naweza nikisema nizungumzie Jide katika upande wa kuwa na skendo, labda Jide ni anajielewa, anajua nafasi yake ni ipi, na anajua kwamba yeye ni nani kwenye taifa hili, au sio bwana, kwenye kitu anachokifanya yeye. Kwa hiyo hao wengine labda pengine labda ni ujana pia. Unajua huwezi kumlinganisha Jide na hawa wasanii wengine wadogo, sababu bado wana ujana, na ukizingatia pia mitandao inawapa nguvu ya kuweza tuseme kusambaza kile wanachojisikia. Kwa hiyo pia kwa Jide mimi sioni kama yeye ana skendo na nini na nini, kwa sababu ni jambo zuri pia kwamba sisi tunaokuwa tujifunze kwamba kwa sababu kuna watu ambao wanatamani kuwa kama Jide. Sasa Jide akiwa na skendo nafikiri watatamani kuwa kama yeye? Hawezi.
Yeah. Bwana, mimi nashukuru sana kwa maoni yako. Labda mzee, jina lako kwa kumalizia malizia.
Bwana, nashukuru pia. Mimi naitwa Pride Boy TZ, Instagram natumia hilo hilo Pride Boy, Twitter @PrideBoyTZ. Hivyo yani.
Lady JD, tuongeze maswali mengine. JD leo bwana ndo asherehekea miaka 20. Unadhani je, labda aishie hapa ama aendelee kudumu kwenye mziki wa Bongo Flava?
Hapana, kusherehekea kwa miaka 20 tuseme ni kama wewe ukiamua kufanya birthday, au sio bwana? Wewe ukifanya birthday sio tu kwamba ndo kwamba inakuwa mwisho wa kusherehekea. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kuna muda pia tunategemea kuona vitu vingi zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu hii tuseme ni anniversary, sio wanaita, si ndio? Ya miaka 20, tunategemea miaka 40, 60 mpaka hata 100, kama Mwenyezi Mungu akimweka endelee kuwa hai, tuendelee kufurahia matunda yake. Kama hivi tumekutana, tunazungumza, tunafurahi. By then tujifunze vingi kupitia kwake.
Bwana, mwanadada Lady JD amekuwa ni msanii ambaye anakuwa na hasira nyingi sana. Labda hili unaweza ukalizungumziaje?
Hasira kwa maana ipi? Maana ukisema hasira, mimi hajawahi kunikosea, usijawahi kumuona anagombana na mtu, usijawahi kuona anafanya anajibishana na mtu, sijawahi kuona, japokuwa kibinadamu ipo, inawezekana pia akawa kweli kafanya jambo ambalo limesababisha nyinyi muone kama ana hasira, lakini sijajua hasira ya upande upi, kwamba hasira katika muziki, kupush kazi zake ziende mpaka leo tumefika hapa, au hasira katika upande upi? Manake ukishazungumzia hasira ujue kidogo umeenda mbali.
Hasira kwenye baadhi ya vitu fulani, Lady JD kama kajazibika hivi eh?
Ujue kikawaida Hasira, mwanamke kuwa na hasira ni tuseme inawezekana, kwa sababu mwanamke bana ni aina ya viumbe ambao wao huwa wana panic kabla. Kwa pengine labda zile panic zinaweza kufanya akaonekana na hasira kutokana na matatizo ambayo ni ya kibinadamu, ya kijamii, ya kawaida. Kwa mimi binafsi sijai kuona kama ana hasira au amefanya jambo ambalo likanionyesha direct kwamba nijue ana hasira, lakini sijawahi kuona, yani na siamini kama kweli iko hivyo.
Watu wanasema Lady Jaydee ana hasira sana, ndio maana mpaka dakika hii hiyo na ilipelekea kuto kupata watoto mpaka leo hii hatujawahi kuona Lady Jaydee labda ana mtoto hivi ama ana mtoto.
Sijajua, lakini ujue bana, kupata mtoto sio yani mtoto sio kama mafanikio kwamba bana fulani mbona hajapata mafanikio. Mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Unajua bana, Mwenyezi Mungu kama amekujalia kupata watoto utawapata. Au sio bana? Sio kama mali. Unajua nikisema mali, mimi naweza wewe mfano wewe unaweza ukanipush ukaniambia mdogo wangu gari hilo hapo chukua uendeshe, lakini sio mtoto. Umeelewa? Kwa hiyo sijajua, lakini pengine Mwenyezi Mungu labda bado ana nia na sababu yake ya kufanya awe hivyo, au sijui kama na mtoto pengine, lakini sijajua. Sababu ni jambo ambalo kidogo liko ni la kifamilia zaidi la kwake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.